Kundi la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International linaonya kwamba huenda zaidi ya watu milioni 1 kusini mwa Madagascar wanakabiliwa na hali mbaya ya njaa kutokana na ukame mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa kwenye kisiwa hicho katika kipindi cha miaka 40. Amnesty inasema watu wanakula majani na mpungate miba. Shirika hilo linasema watu wanauza mali yao na kuwapeleka watoto kufanya kazi ili kupata fedha kununua chakula. Umoja wa Mataifa unasema wakazi wanahama vijiji na kwenda kutafuta msaada maeneo mengine ya kisiwa hicho kikubwa duniani. Mipaka ya Madagascar imefungwa tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona na hivyo kusababisha hali kuwa ngumu kwa mashirika ya misaada kuwasilisha chakula na msaada wa dharura. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuwepo na kipindi cha mpito kuelekea demokrasia cha miezi 18 peke yake nchini Chad, ambako jeshi lilichukua madaraka mwezi Aprili baada ya kifo cha rais wa muda mrefu Idriss Déby kwenye mstari wa mbele wa mapigano na waasi. Serikali mpya ya kijeshi inaongozwa na kijana wa Deby, Jenerali Mahamat, imeteua baraza la viongozi wa kiraia na kuahidi kwamba itatayarisha uchaguzi katika muda wa miezi 18 na utafanyika Aprili 20 mwakani. Umoja wa Mataifa umetoa taarifa jana Alhamisi ukisisitiza tena kwamba kuna haja muhimu ya kuhakikisha nchi inaelekea katika mfumo wa kidemokrasia mnamo miezi 18 ijayo. AU inasema inapinga katu juhudi zozote za kuongeza muda wa mpito huo. Hispania inasema sehemu kubwa ya wahamiaji 6,500 walioingia kwenye kisiwa chake cha kaskazini mwa Afrika cha Ceuta wamesharudi Morocco. Waziri wa mambo ya ndani Fernando Grande Marlaska anasema hali imerudi kuwa tulivu kwenye kisiwa hicho na kwamba maafisa wa utawala wanafanya kazi kuwasaidia watoto na wagonjwa waliobaki huko. Mnamo wiki hii nzima karibu wahamiaji 8,000 kutoka Morocco waliingia Ceuta baada ya maafisa wa mpakani kutowazuia watu kuvuka mpaka. Na maafisa wa meli moja ya hisani ya kuwaokoa wahamiaji kwenye bahari ya Mediterranean ya C4I wanasema wamewashusha nchi kavu wahamiaji 415 waliookolewa baharini baada ya maafisa wa serikali ya Italy kutoa ruhusa. CI4, mojawapo ya meli za shirika la hisani la Ujerumani, ilikuwa imetia nanga nje ya pwani ya Palermo kaskazini magharibi ya Sicilia siku ya Jumatano ilipopata taarifa kwamba imeruhusiwa kutia nanga kwenye bandari ya Pozzallo kusini mwa kisiwa hicho. Meli hiyo hapo awali ilizuiliwa kuingia kwenye bandari ya Malta. Italy ni mojawapo ya vituo vinavyotumiwa na wahamiaji kuingia Ulaya kutoka Afrika Kaskazini, hasa Libya na Tunisia. Zaidi ya watu 13,500 wameshawasili kwenye pwani ya Italy tangu Januari mwaka huu, kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwa ni idadi iliyoongezeka kwa mara tatu ukilinganisha na muda huo huo mwaka jana.